Mmefanya kazi yenu vizuri na kwa kweli ukuta unajengwa kwa viwango vizuri, ukuta mrefu na umezungushia eneo lote. Lakini nimeangalia hata kiwango cha mabweni kinachojengwa, yani nimefurahishwa na jinsi ambavyo ukuta umeenda juu kabisa. Kwa hiyo kwa kweli hata watoto wakilala ndani watakuwa wanapata hewa ya kutosha. Nimeangalia hata na madarasa, nadhani mmezidisha kidogo ile standard ya wizara. Lakini sio mbaya, yani ninachokataliwa standard ni kuipunguza, lakini kuiboresha ukafanya vizuri zaidi, yani hiyo ni ruksa. Kwa hiyo yani nyinyi mmejiongeza, mmeenda zaidi hata ya kile ule urefu ambao mnaelekezwa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi watapata hewa vizuri, hasa ukizingatia kwamba ameshafunga ukuta. Kwa hiyo majengo yakiwa chini yatakuwa na shida. Lakini nimefurahishwa na kiwango cha ukarabati. Kwa kweli madarasa yanapendeza. Yaani natamani tarehe 30 mwezi wa 8 ifike upesi, maanake najua hapa patakuwa panang'ara. Lakini nimefurahi zaidi pia mnatengeneza hasa pale kwenye mnara ambapo ndio marehemu baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere alikuwa anapenda kukaa pale, kulikuwa na mwembe na sasa hivi amejenga mnara. Sasa mmetengeneza sehemu ambayo mtakuja kuweka bustani. Lakini nimeangalia na upande ule wa walimu huko kwenye kuingia kwenye darasa lilokuwa nasoma hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kwenyewe mnatengeneza maeneo ya kupanda maua. Kwa hiyo mimi nadhani mmefanya kazi nzuri ya kuendelea kumwenzi baba wa taifa, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaweka msisitizo kwenye masuala ya mazingira. Kwa hiyo naamini hii ikikamilika, tutakapokuja tunataka tuone kijani, tunataka tuone maua yanapendeza, ili pia tumwenzi katika masuala yake ya mazingira. Kwa hiyo nitoe wito kwa kazi zilizobaki, naamini zitakwenda vizuri, lakini swala la zahanati kwa kweli watu wa mali ya mambo ya kale ambao ndio wanapaswa kutoa miongozo, kwa sababu hili ni eneo muhimu la kuweka kumbukumbu za kitaifa, tungeomba waje mapema, kwa sababu hiki tunachokifanya sote tuko chini ya Mheshimiwa Rais, na alikuja hapa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2018 akatoa maelekezo mengi, lakini pamoja na mambo mengine akaagiza kwamba hii shule iwe na hadhi inayoendana na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia alipewa kero ya ukuta hapo, watu walikuwa wanapita wanaingia tu ovyo ovyo kwenye eneo la shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaagiza kwamba ujenzi wa ukuta ufanyike.